Mkuu wa tribunali ya mahakama kuu mjini Kalemie ametoa uamuzi wa kesi 42 ya wafungwa wa gereza kuu la Moba iliyosikilizwa muda wa kesi ya pamoja iliyoendeshwa hadharani toka Novemba 13 hadi 19 ndani mwa tarafa la Moba. Kesi 37 juu ya 42 imehusika na ubakaji wa ngono, ambamo kesi moja tu imeachiliwa huru dhidi ya kesi hiyo 42 iliyosikilizwa, na kesi moja imerudishiwa kwenye uwezo wa mahakama ya amani. Muia Tunda Gabrieli amesema: Tumeamua yapata kesi 42 na miongoni mwa kesi hiyo 42 kesi moja tu imeachiliwa huru.
On a jugé à peu
Kesi kuhusiana na jaribu la kutaka kubaka kutokuwapo na ushuhuda, na kesi iliyosalia moja ya kesi tribunali imeacha jukumu kwa tribunali ya amani.
Du tribunal de paix d'ici.
Upande wake Bibi Ili wa shirika la UNHCR husika na ukingo wa mtoto amejieleza hivyo kufuatia uamuzi huo.
Et nous avons vu que le tribunal a siégé.
Na tumeona kama tribunali imeendesha kesi kwa busara kabisa na tumesifu uwepo wake hapa.
Sa présence ici.
Mmoja miongoni mwa wakadhi hao waliohudhuria kwa shughuli la kuendeshwa kesi hiyo ametoa maoni yake. Tumesema kwa vijana kuelekea kabisa namna kesi inavyoendeshwa hapa na kuepuka kufanya makosa kufuatia sheria. Shughuli la kuendeshwa kesi hiyo kwa pamoja ni maandalizi ya tribunali ya mahakama kuu mjini Kalemie kwa ushirikiano na shirika la UNHCR na kwa uhusiano na AIDS na AVDH katika nyanja ya mpango kuishi pamoja kwa salama na majibu kwa ubakaji wa ngono na ubakaji kuhusiana na jinsia na ukingo. Nikiripoti kwa meba Star Extension Media, Isidore Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.